Jiji la Dar es Salaam ni miongoni mwa majiji makubwa ya kibiashara Afrika Mashariki na Kati. Mpango wa serikali ni kuliweka katika hali ya kibiashara kwa kuhakikisha soko kuu la Kariakoo ambalo ndio lango kuu la biashara linafanya kazi saa 24 kama ilivyo kwa masoko mengine makubwa kwa kufunga kamera za usalama kwa ajili ya ulinzi. Februari 28 mwaka huu, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alipokutana na wafanyabiashara wa Kariakoo alitoa agizo la kufungwa taa na kamera za CCTV katika maeneo ya soko hilo na kwenye maduka yanayozunguka soko.
Dar es Salaam serikali inaitambua kuwa ni sasa ni mji wa kibiashara. Nataka tufanye kuwa mji wa kibiashara. Kwa kuanzia uongozi wa mkoa, movement zote hapa ni za kibiashara. Hapa ndio mahali ambako watalii pia watatua hapa. Wakija hapa waanze kuona kwamba wameingia mahali sahihi. Na wakiwa huko nje wanasema bwana, ukienda Tanzania shopping Dar es Salaam. Kwa lazima tutengeneze mazingira haya ya shopping Dar es Salaam. Nimesikia maoni yenu. Nataka pia hata Kariakoo hiyo ndio free zone area. Iwe ni zone free. Hatujawahi kupractice hichi kitu kama vile kigeni vile. Kumbe inawezekana. Kwa nini inawezekana maeneo mengine na hapa isiwezekane? Watanzania wengi mnaenda Dubai, na mkienda Dubai kuna eneo watu wanakesha hapo masaa 24, kila mmoja na usingizi wake tu. Kwa nini sisi tusitoe fursa? Nchi na amani, majeshi tunayo, lakini hata sisi wenyewe tumekuwa walinzi nambari moja. Tunashindwaje kumaliza Dar es Salaam?
Kwanza TV imetaka kufahamu utekelezaji wa agizo hilo la serikali umetekelezwa kwa kiasi gani. Donald Sokoni ni kaimu meneja mkuu wa soko kuu la Kariakoo na hapa anatujuza zaidi.
Mpango huo upo mbioni na utatekelezeka. Shirika la masoko ya Kariakoo tayari lipo katika maandalizi ya msingi ya kuanzisha utaratibu wa kufanya kazi masaa 24. Na nafikiri agizo hili lilikuwa ni agizo la Waziri Mkuu ambalo linasimamiwa na ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi kama shirika tulipewa maagizo ambayo tunatakiwa tuyatekeleze. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba kuna taa za kutosha, kuna usalama, usafi na kurekebisha miundombinu ya jengo letu pale ambapo uwezo wa shirika unaweza.
Lengo la mabadiliko haya ni kukuza uchumi wa taifa pamoja na uchumi wa wafanyabiashara sokoni hapo. Lakini kasi ya ukuaji wa maendeleo inachagizwa zaidi na ubora wa miundombinu iliyopo. Je, Bwana Sokoni anatueleza nini katika hili?
Soko la Kariakoo nikasema kwamba limegawanyika katika masoko mawili. Kuna soko kuu, pia kuna soko dogo. Kwa soko kuu uwekaji wa taa umeshakamilika 100% na sasa hivi uwekaji wa taa unaendelea katika soko dogo. Kuhusu usalama, shirika la masoko ya Kariakoo tayari limeshajiimarisha, limeshaweka baadhi ya kamera katika maeneo muhimu na bado linaendelea na utaratibu wake wa kuimarisha usalama kupitia kwa askari. Kwa hiyo ni dhahiri tu kwamba usalama upo wa kutosha, lakini kama utakuwa unahitajika basi utakuwa unaongezwa kadri ya mahitaji siku zinavyoenda. Na kuhusu labda moja kwa moja niunganishe kuhusu usafi, soko letu kimsingi ni safi. Naweza nikajivuna tu kwamba sidhani kama kuna soko ambalo ni safi kama soko la Kariakoo kwa jiji la Dar es Salaam. Na pia kuhusu miundombinu tunarekebisha pale tunapoweza kulingana na uwezo wetu wa kifedha. Kwa sasa hivi tulichokifanya ni ukarabati wa vyoo ili kwamba watu watakapokuwa wamekuja wengi kufanya kazi mchana, kupata mahitaji yao mchana na usiku, basi kuwe na vyoo vya kutosha. Tunahakikisha kwamba tunaweza tukapata watu wengi, kwa hiyo hatutaki watu wakiingia waanze kunyang'anyana vyoo. Kwa hiyo ukarabati wa vyoo tayari umeshakamilika, vyoo viwili, choo cha wanawake na choo cha wanaume ambavyo viko 1 in 2, 2 in 1. Kwa hiyo ukarabati mwingine utakuwa unaendelea, lakini ukarabati wa miundombinu ya shirika hauwezi ukazuia soko kufanya kazi masaa 24.
Kama ilivyo ada kwa maeneo mbalimbali ya sokoni, wafanyabiashara ni sehemu mojawapo ya soko.
Kamera ya Kwanza TV imezungumza na baadhi tu ya wafanyabiashara ili kutaka kufahamu maoni yao na nini wanakihitaji katika mpango huu.
Mi nimeikataa, sikubali kwa sababu sio nzuri. Mtu unapoteza muda mwingi kufikiri, alafu akili inachoka kwanza. Kwa hiyo mi sikubali kabisa, kwa sababu akili inachoka. Na kama masaa 24 kazini, hapana. Mi mwenyewe nakataa hiyo. Bora mtu anakaa masaa 12, yani anakuwa labda akienda kulala anafikiria kwamba kesho nitafanya nini, nitabuni nini ili wateja wangu warizike.
Mpango ni mzuri, tunaupokea vizuri, lakini tunaupokea kwa kuangalia vitu viwili. Cha kwanza tunaweza tukafanya fursa ya biashara muda wote. Cha pili, ulinzi uwe na uhakika, kwa sababu biashara, unapofanya biashara lazima kuwe na ulinzi, sababu raia wote, usione watu wanaopita barabarani hapa au ndani humu ndani, kuona wote ni wema. Ulinzi ukiwa huko sawasawa, basi biashara tutafanya, haina shida. Ila lakini nafikiri bado kuna changamoto fulani watangazie watu, kwa sababu Watanzania hawana fursa ya kutembea usiku mzito, yani saa 8 aje afanye mahitaji, yani anatakiwa wafanye fursa kuitangaza zaidi.
Hilo swala la kusema tufanye biashara masaa 24, mimi naona itakuwa haiwezekani, kwa sababu kama mimi kama mama natakiwa niwahi kurudi nyumbani kwa ajili ya kuangalia mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo soko kusema lifanye biashara masaa 24, kwanza wateja watakuwa hafifu kuingia sokoni. Ila tunachotaka kuwe na taa, zifungwe taa tu hapa sokoni, kwa sababu tunaweza tukakaa sokoni hapa saa zingine mpaka saa 2 tuko sokoni. Kwa hiyo kama soko likiwa limefungwa taa, tunaweza kufanya biashara kiurahisi, kwa sababu mida ya saa mbili mbili bado wateja wanaingia. Ila baada ya hapo wateja wanakuwa wamekata. Kwa hiyo kwa sisi wazazi hatuwezi kufanya kazi masaa 24 ili tuweze kurudi majumbani kuangalia mazingira ya nyumbani, sababu muda tunaotoka asubuhi tunatoka alfajiri sana. Kwa hiyo huwezi ukakaa masaa 24 sokoni, lazima hata mwili pia unatakiwa upate muda wa kupumzika.
Ni miezi kadhaa sasa tangu utekelezaji wa agizo hilo uanze kutekelezeka, na swali kubwa hapa ni je, mpango huo utaanza lini?
Kwamba sisi tunatekeleza maagizo ya Waziri Mkuu kadiri alivyolishirikisha shirika na kutaka utekelezaji wake ufanyike mara moja. Na ndio maana sasa na sisi tunaposema kwamba tunajikita ili soko lifanye kazi masaa 24, tunajikita kwa kauli ya Waziri Mkuu.
Soko la Kariakoo lilianzishwa enzi za utawala wa Ujerumani, wakati huo Tanzania ikiitwa Tanganyika, na hadi Februari 2018 shirika la masoko Kariakoo lilikusanya shilingi bilioni 1.7 sawa na asilimia 47 ya lengo waliojiwekea. Gerard Nyangali, Kwanza TV.